BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha. And as per K, mimi ni anka wako wa power, Buda Boss. Hapo na mwalimu penda kujiachilia penye naifi. Tumeongea vitu mbili tatu part 1, tukasema tena na story ya pesa kupeanwa ni nini, kuna wadhingori zaidi. Tukaongea kuhusu wadhingori zaidi part 2. Sasa hii nataka kukuongea about mazile ngori mimi na wewe ujiingiza bila sisi kujua. Mtu yangu niko sure ushacheki scenarios kama hizi zikicheza kwa TV.
Ideally, Pastor Joshua Katuman should have been on a pulpit preaching.
Buda sasa acheni niwapatie story. Hey, munasikia rebellion ama munajua rebellion? Mtu wangu mimi ndio huyo nimejipata chairman wa church mtu yangu. Mimi ni msema zee God amenipatia influence mazee. Church yetu jumkozi na branches mbili tatu. Hata kwa hizo branches zingine mazee nimejipata ina chance ya kuenda unafanya kahuduma mbili tatu hapa na pale. CV imepanda mtu wangu. Home church buda mazee kwa tukisema kitu ndio serikali. Tuko na pasi fulani mazee jo ametujenga mbaya kuruka. Tunamfeel, huduma imeshika, church iko vibrant. Lakini kwa sababu church yetu iko na polisi fulani ya kutransfer mapasta kwa hizi mabranch zingine, huyu pasi wetu mazee jo siku moja ameamka akaambiwa, ai, unaenda assembly ingine. Wacha tushike nare. Hey, hey. Aje mimi mtu yangu nikaamua nothing doing. Nimeita komiti yangu nikawaambia iwezi. Hapa tunaandika petition ya kuambia bishop tumekataa. Huyo pastor unataka kuleta hapa, mrudishe huko, hatutakubali mtu yangu. Mimi huyo nimepelekewa kwa church mazee, waandike petition, watu wamesign. Tunaandikia bishop rejection letter, we have refused. Huyo pastor, we have refused. Alafu mazee jo pasi mwenye ile siku amekam, tumekuona tukasema sawa, wacha tuone kama ataendesha hii kanisa. Pasi anasema kitu moja, church inageuka na kuangalia. Unawaambia kanyagieni. Pasi anagundua ele, hakuna kitu yote anaweza sema kanisa ifanye kama chairman mwenyewe hajasema mtu yangu, na tumekaa kidete, haiwezi. Hapa haiwezi. Pasi anasema hivi, tunasema hivi. Anasema hivi, tunasema hivi. Wacha siku moja God anitokeleze. Wacha nitumie mtu anipatie maneno. Oh, oh. Mimi siongei kuhusu kusulubiwa zile za wacha ujinga. Neno mti yangu. Ndio nikagundua he, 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 he. Kumbe Mungu anachukia rebellion my friend. Wa. Kama hujaisoma 1 Samuel 15:23, tafuta time uisome mtu wangu. In fact, soma hiyo 15 yote ukiweza. Hiyo ni ile story ya Samuel ametumwa kuambia nani? Saul king, God amekureject. Buda 23 inasema, for rebellion is like the sin of divination. Hiyo ni witchcraft. And arrogance like the evil of idolatry. Yani wewe mwenye uko na arrogance, wewe na ule msee amejitengezea kitu na worship, hamna tofauti. Wewe mwenye uko rebellious, mtu yangu, wewe na witch doctor fulani wa kutoka Tanga, mko hivi, mko the same. God anachukia rebellion kuruka. Haijalishi your pastor amefanya nini, kanisa ni ya God. Uliza God, unataka niduaje? Ninyenyekee ni sawa, niduaje? Ama ni move to church nyingine, niduaje? Lakini hauwezi amka useme wewe unataka kupiga pastor. Wewe unachukua mkono wako unapiga the anointed one. Haki ya nani hiyo? Ni ngori unajiletea yenye haikai. Hiyo ni guoko unajiitishia wewe. Mimi nimesikia watu wakisema, oh, hii kanisa I follow sijui huu kama pastor sijui huu hayuko, oh sijui huu hatutakuwa. Enda usome 1 Corinthians mti yangu. Soma tu story ya ile time kulikuwa na divisions fulani. Na kuna watu walikuwa wanasema, oh, I follow Paul, oh sijui I follow Apollos, oh sijui I follow Cephas, wengine oh sisi we follow Christ. Wale watu walikuwa wanasema wana follow Paul. Huyu Paul alikuja akauliza, did Paul die on the cross for you?
When you are being baptized, were you baptized into the name of Paul? Hiyo ni swali. Paul anawaambia wacheni ujinga wewe. Kanisa si yangu, kanisa ni ya Christ. Sisi ni servants mtu wangu. Sisi ni watumishi mtu yangu. Wewe utasemaje mazee mimi nimekuja hapa kufuata pastor sijui nga, sijui pastor sijui nga. Mtu yangu ni nini? Tuna follow Christ. Hii ngori ya watu mazee kanisani ati oh tumejam, tunapigana na mapasta, tunapigana na maelda, tunapigana si nani hatafanya nini, tumefunga kanisa, tumedestroy house ya God. Mtu yangu, nisiwafiche, musiwafiche, hiyo ni ngori tunajiletea. God anachukia rebellion ile hujaiona. Kuna njia ya kudeal na authority. The best ukiniuliza, enda kwa the one alipeana hiyo authority. Engage na maombi. Unafikiri God atashindwa kudeal na huyo mraia? Haezi. Wakukung'utwa atakung'utwa, wakunyuria atanyuria, wakubadilishwa atabadilishwa, wakusikia atasikia. Lakini si wewe uamke uende kunyorosha pasta, haiwezi. Kama ushai pull stunt ka hiyo, na kuomba nyenyekea, ende urepent mtu yangu ukiweza. Ambia mtumishi hewesmek. Pole man, fongori nilidu. Mimi nilihave kwenda kwa huyu pasi mtu yangu nikamwambia mtu yangu, mimi anything unataka nimenyenyekea hivi. Oh, hautaki dance team kwa church? Dance team tokeni hapo. Oh, unataka tuongeze? Iongezwe. Leadership ni God amekupatia mtu yangu. Sisi ni servants kwa hao ya God. Hii ufala ya kufight kwa church mtu yangu, ukifikiria ati pesa yako ndio ile kitu imejenga hiyo church, so unafikiri uko na right. Mazee, church is structure man. Bila presence ya God church inaweza kuwa inaacha kuwa church mtu yangu. Usijiletee ngori juu ya stories za rebellion. Ukiona any leader na kulead towards rebellion, chorea, especially kwa hao ya God, chorea mtu yangu. God anachukia rebellion. Juu inamkumbushaga what Lucifer alifanya in heaven. Sawa watu wangu? @FreddyBudaboss, Twitter, Instagram, Facebook. Kingia Facebook, hakuna haja ukuwe mchoyo na comments. Tusaidiane tu, tujengane vitu mbili tatu. Usikuwe mchoyo na likes, like tu. Usikuwe mchoyo na kufollow, follow, haina pressure. Ingia YouTube mtu wangu BudaBoss Live, subscribe. Walai, utakuwa surprised. Ni free, haina pressure. Sawa sawa. The anything tunapost unapata alert one time, au sio? Usisahau tuko na website www.budabosslive.co.ke. Buda, next time kuna kastori fulani nilisikia ilifanyika Kariokor ya mtu karibu atolewe ndethe. Niko na hiyo story rada mbaya. Rada. USSSSTAKEONA. Hapo sawa.